Karibu mtazamaji, mimi ninazo nakala za The Star na vile vile pia Daily Nation. Na najua mimi wanapenda siasa. Sasa acha nianze na taarifa ya siasa mtazamaji, ambapo kama unavyoona ukurasa wa kwanza kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo ni kwamba usalama wa rais wa nne wa taifa la Kenya ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta umepunguzwa. Ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. Na mtazamaji, haya yamejiri tu siku kadhaa baada ya Rais Uhuru Kenyatta ama rais wa nne wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta angalau kuanza kuachilia madongo kwenye serikali ya Kenya Kwanza, akisema wanapiga kelele tu badala wafanyikazi wao wanapiga kelele. Sasa usalama wake umepunguzwa. Na msikilizaji ama mtazamaji, ni kwamba kulingana na ile Retired Benefits Act ya rais inasema kwamba lazima wale former head of state, wale waliokuwa marais wote waweze kupatiwa usalama, lakini usalama wake ama askari wake si sawa na kama alivyokuwa rais. Na vile vile pia wengine ambao wameondolewa walinzi wao ni pamoja aliyekuwa katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho, na vile vile pia aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, ambao pia nao wamesema kwamba hilo haliwajalishi kwa sababu wao sasa ni raia wa kawaida. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa kwanza. Na nikirukia kwenye gazeti hili la The Star, kuna taarifa moja ambayo imenisumbua kichwa kidogo, iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la The Star. Ni kwamba ni kuhusiana na ile familia ya waliopoteza watoto wao watano ambao walizaliwa kabla siku zao na kuwekwa kwenye kile kijimashine maalum inaitwa nini, incubator.
Maarufu incubator.
Na wakaweza kuaga dunia. Hili ni pigo kubwa sana, watoto watano umewazaa alafu wameweza kufariki. Naona hapa wazazi wao wamejawa na simanzi na majonzi tele. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la The Star ukurasa wa pili. Kwako Kamchemenza.
Na Mwamkondo, ukizungumzia taarifa ambazo zimeweza kuenea katika mitandao ya kijamii, kuna hii moja ambayo najua pia wewe mwenyewe uliweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wale walimu kutoka shule fulani kule kaunti ya Kisii, wale ambao walikuwa wanawahusisha watoto wadogo ama wanafunzi katika vitendo ambavyo havifai. Na kwenye taarifa hii ya kwenye gazeti la People Daily inaonyesha kwamba walimu sita wameweza kusimamishwa, tuseme wamesimamishwa kazi na kuhitajika kuandika barua kujieleza ni yepi waliokuwa wanafanya na kwa nini walikuwa wanahusisha watoto katika visa vya aina. Lakini kinachoshangaza Mwamkondo ni nani alikuwa anachukua ile video. Je, hawa walimu waliokuwa pale wote walikuwa ni walimu na wanafunzi, ama kuna wengine ambao pengine hawakuelewana, walikuwa wanataka watoto wafanye punishment hii pengine, alafu wakafanya punishment nyingine, kisha mmoja pale pale akachukua video. Kwa hivyo haijulikani, lakini mwisho wa kwisha unasema yote unayoyafanya kwa giza huja yakatokea kwa siri. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu huo, kwa kuwa mambo kama hayo yameweza kufichulika na kuonekana na kujulikana ni yepi haswa yanayoendelea katika mashule. Kwa hivyo watoto wetu lazima pia sisi tuwafundishe maadili. Kuna taarifa moja Mkondo, sijui kama uliiona jana, ilikuwa inaenea kwenye mitandao ya kijamii pia. Shule moja sitaitaja, ilikuwa inasema kwamba ni jukumu la wazazi kuwafundisha watoto wao maadili, kuwafundisha jinsi ya kula, kuwafundisha jinsi ya kukaa na watu, kuwafundisha jinsi ya kujiheshimu wao wenyewe. Wakija shule sisi tunakuja tu kuwafundisha hesabu, tunakuja kuwafundisha fizikia, tunakuja kuwafundisha jiografia, uliona hiyo English peke yake, lakini maadili inakuwa mtu wa kuheshimika katika jamii inaanza kwa hiyo wanasema charity begins at home.
Kemia.
Kwa hivyo masuala mengi yafundishwe nyumbani. Sasa jambo kama hili kama linatokea kule shule na mwanao umemweka katika hali ya kwamba anajua hili si sawa, basi akirudi nyumbani, hata kama video itakuwa haijachukuliwa, lakini akirudi nyumbani atakuja kuambia mama, wajua vipi kule shule basi kumefanyika hivi na hivi, na wewe kama mzazi unaweza kuchukua hatua ya moja kwa moja. Taarifa nyingine ni kutoka kaunti ya hii ni eneo gani hii? Ni eneo la Kwanza, kaunti ndogo ya Kwanza. Taarifa ambayo inasema kwamba watu wanne wametiwa nguvuni kwa kuhusishwa na mauaji ya mwanamke mmoja ambaye mwili wake uliweza kupatikana kwenye shimo. Ni taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la The Standard. Kwa hivyo ukiweza kupata nakala yako unaweza kujua mengi zaidi, lakini ni vifo tu ambavyo vinaendelea ama ni mauaji ambayo yanaendelea humu nchini katika maeneo mbalimbali, lakini pindi ama iwapo hawa watu wanaotekeleza mauaji kama haya watakuwa wanatoa nguvuni, basi tuna imani ya kwamba visa kama hivi vitaweza kupungua. Mwamkondo.